Na wale ambao wanaona wachezaji wao wazee watuelekeze tu majumbani kwao wakathibitishe uzee wao.
Unahisi kitu ambacho kimetokea siku ya leo, Saido Ntibazonkiza, igizo jipya, mechi ya kwanza kocha Juma Ramadhani Mgunda anampa dakika acheze, anashinda goli 3. Nini ambacho pengine mlikuwa mnaambiana pale jukwani baada ya kuonesha uwezo mkubwa wa Saido Ntibazonkiza?
Ingizo zuri kwamba ameweza kucope na wenziwe na ameperform vizuri, tumepata ushindi na tunaamini huko baadaye ataperform vizuri zaidi kuweza kuipa timu yetu nafasi nzuri katika ligi.
Wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Mnashinda magoli mengi ndani ya msimu huu. Je, tunaiona Simba ikirejesha kombe la ligi msimu uliopita tulilikosa?
Ndio maana tuko kwenye mashindano ya ligi. Ligi ndio kwanza sasa hivi tuna raundi nyingi tu ambazo hazijakamilika, na mtu yeyote ambaye anaweza akaamini kwamba Simba bado haina nafasi ya kupata ubingwa, basi tuambie mbinu wanazotumia wao kupata ushindi.
Combination ya pale ya juu kati ya Saido Chama pamoja na Boko, unazungumza vipi kiongozi?
Imetupa ushindi. Combination imetupa ushindi na tunaamini kwamba wataendelea kufanya vizuri zaidi.
Maandalizi ya Kombe la Mapinduzi, lakini pia neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamekuwa nanyi katika vipindi vyote vigumu, lakini pia katika vipindi vya furaha.
Wapenzi wa Simba wao siku zote wanaelewa uwezo wa timu yao, wanaiunga mkono, na ndio maana unaona wengi wamejitokeza kuiunga mkono timu leo. Kwa hiyo tunaendelea kuomba waiunge mkono timu yao. Ni wajibu wao na wanautumikia vizuri. Tunawapongeza, tunawashukuru. Kuna kipindi ambacho kinajitokeza kinaweza kawa sio kizuri, lakini sio kwamba wanakata tamaa. Mara zote wanakuja. Haijawahi kutokea wapenzi hao wakaacha kuja kuiunga mkono timu yao. Kikubwa tu ni kuachana na propaganda. Sisi tunaamini kabisa vitendo vinazungumza zaidi ya maneno. Hao ambao wanawekeza kwenye propaganda za asubuhi na mchana na jioni, wacha waendelee kuwekeza kwenye propaganda. Sisi tutaendelea kuweka mkazo katika kujenga timu yetu na kuhakikisha inapata performance ndani na nje ya nchi.
Tukutakie heri ya mwaka mpya.
Nanyi pia nawatakia na wote. Tanzania wote.